Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na tumaini ya kwamba umzima wa afya. Ninakujia na title ambayo inasema ya kwamba furaha ya kitambo kidogo inayobeba huzuni ya siku nyingi au huzuni ya milele. Furaha ya muda mchache, furaha ya dakika moja, furaha ya sekunde chache, lakini inabeba huzuni ya siku nyingi sana. Maandiko yanasema kwamba furaha ya waovu ni ya muda mchache. Kitu ambacho nataka nikwambie ya kwamba yapo maisha ambayo ukianza kuyaishi ni kweli yanakufurahisha sana. Yapo maisha ambayo ukiamua kujiweka kwayo ni kweli yanakufanya uonekane smart sana. Lakini mwisho wa siku lazima uwe na swali moja la kujiuliza. Kwa maisha haya mwisho wangu utakuwaje? Kwa maisha haya ninaelekea wapi? Na duniani ukiona mambo mengi ambayo yanaonekana kama yanafurahisha watu, ni kama yanawafanya watu waonekane vizuri, ni kama yanawafanya watu waonekane ni wa maana, asilimia kubwa kama sio 99.99, mengi yanakuwa yapo kinyume na taratibu na kanuni ya Mungu. Kwa hiyo fika mahali ufahamu hivi ya kwamba maisha ambayo unayaishi, hata kama kuna kitu fulani unakifurahia, lakini lazima ujiulize kitakuishia wapi? Furaha yako itakuishia wapi? Mwisho wake utakuwa nini? Mwisho wake utakuwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho unaweza ukafurahia leo na baadaye ukaanza kuhuzunika. Kuna mtu ambaye unaweza ukamfurahia leo na baadaye ukahuzunika. Kwa hiyo usije tu ukafurahia furaha ukadhani kwamba ni ya milele. Zipo furaha zingine ama kuna maisha mengine ambayo shetani anaweza akakuonesha kwamba ni maisha ya fahari. Baada tu ya kuingiza mguu wako ndani yake, ukaanza kupata matatizo ambayo utakuja kujuta milele. Ndio maana kila hatua utakayoipiga kwenye maisha yako, hakikisha Mungu yuko ndani yake. Hakikisha Mungu amehusika. Nipitie kitabu kidogo cha Waebrania sura yake ya 11 na mstari wa 25 na kuendelea. Ngoja nianzie 24. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima, akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Biblia inatusimulia kwa habari ya Musa. Musa ni alizaliwa Misri, na baada ya kuzaliwa Misri, mfalme Farao akaamuru watoto wote wawe wanauawa, aswa wanaume. Na baadaye Musa akaja akazaliwa. Musa alipozaliwa, Biblia inasema kwamba mama yake alimficha muda wa miezi 3. Ikafika mahali haiwezekani tena, ikabidi Musa atupwe, awekewe kisafina, afichwe kwenye maji, na huko akaangukia mikononi mwa binti Farao, ambapo baadaye alimlea. Musa alipokuwa mtu mzima, Biblia inasema kwamba akaona ni afadhali, yani kitu ambacho ni afadhali, anasema ni heri kifanyike hivi, ni heri nipate mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwa kitambo. Kitambo ni muda mfupi, kwa dhambi huku Misri. Kwa Musa akafanya maamuzi magumu. Kumbuka binti Farao alikuwa kwenye jengo la kifalme, alikuwa anaishi maisha ya furaha, maisha ya raha. Lakini Musa alichopiga hesabu, alijua baada ya haya maisha kuna maisha. Akasema hapana, kuna shida ipo mbeleni. Ninachotaka hapa kuonesha ni hivi: maisha ya dhambi ni kweli ni maisha ambayo yanaonekana, yanasemekana kwamba ni maisha mazuri, lakini nahisi ni kwa sababu wanadamu hatujui kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Yaani ukiona watu wanaishi maisha ya dhambi, ni moja kati ya watu ambao wanajifurahia sana. Ndio maana huwezi ukaenda kukuta walevi wanalia, utawakuta wanacheka, wanafurahiana, wananunuliana vitu, ni wako kwenye furaha, lakini wasikose kujua kwamba furaha hiyo ni ya muda kitambo. Kwa hiyo ni vigumu sana kukuta watu wapo kwenye dhambi, wanafanya dhambi huku wakihuzunika. Mara nyingi sana watu wakiwa wanafanya dhambi waga wanafurahia, hata wazinzi waga wanafurahia, lakini wasikose kujua baada ya hiyo furaha kuna nini kinakuja mbeleni. Ndio maana usije kuangalia furaha ya leo, piga hesabu miaka 70, miaka 100 inayokuja mbeleni. Baada ya hapo nini utakachokifurahia? Je, furaha hiyo itadumu milele? Biblia inaniambia kwenye Methali kwamba furaha ya waovu ni ya muda mchache. Sasa jiulize swali moja tu la ufahamu. Ina faida gani ukapate furaha ya muda mchache ukaja kupata huzuni ya muda mwingi ama ya milele? Mfano mzuri ni sisi ambao tunasimama mbele zenu leo. Tulikuwa ni moja kati ya wanadamu ambao tulijifurahisha sana katika anasa, lakini leo hii tuna kovu za milele kwenye mikono yetu hii, tuna kovu za milele. Kwa hiyo unakuja kuangalia ni maisha fulani ambayo tunayaishi na baadaye yatakuja kuleta huzuni kubwa sana mbeleni, ambao baadaye haitakuja kuwa rahisi kuja kubadilika. Kwa fika mahali ufikirie kwamba okay, unafanya hivi kwa sababu kila ufanyalo ni unapanda mbegu. Mhubiri anasema kwa kila jambo lina wakati na kusudi yake chini ya jua. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Kwa hiyo unapotenda unapanda. Sasa kuna baadaye utafanya records, utavuna kile ulichopanda. Kwa hiyo matendo hayo mabaya unayoyatenda ama tunayoyatenda, wewe jua tu one day yes, tutavuna hayo hayo. Ndio maana usifurahie maisha ukakosa kujua baadaye itakuletea nini. Uwe unafanya mambo ukiwa na uhakika kwamba haya nayoyatenda leo mwisho wangu ni huu, na baada ya huu mwisho itasababisha nini. Mimi ni sio mwongeaji sana. Mungu wa mbinguni akusaidie ili uweze kupanda yaliyo mema. Uweze kupanda yaliyo mema. Nisome Mhubiri ama nisome kwanza Petro wa pili hapa. Waraka wa pili wa Petro sura yake ni ya 2 mstari wa 14. Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 14. Anaendelea na kusema hivi: wenye macho yanayojia uzinzi, watu wasiokoma kutenda dhambi, wenye kuadaa roho zisizo imara, wenye mioyo iliyozoea kutamani, wana wa lahana, wakiacha njia iliyonyooka, wakapotea wakifuata njia ya Balaamu mwana wa Beori, aliyependa ujira wa udhalimu. Anasema watu wenye mioyo ya lahana, mioyo ya tamaa, kama vizazi vya leo. Unafika Marekani unataka uishi kama Wamarekani, unalewa, unafuata kila anasa unayokuta hapa. Jambo moja ambalo naomba ulifahamu na ujiulize sana, wana wa Israeli waliishi utumwani sana, lakini moja kati ya jambo la ajabu ni kwamba hawakuweza kubadilisha uraia, wala wengi wao hawakufuata namna zile za Kimisri. Ila sisi leo tunaishi Marekani miaka 5 hii tayari tunageuka, tunakuwa Marekani, tayari tunakuwa hivi, mambo mengi ya ajabu ajabu tunakuwa nayo. Kuvaa tunawaiga, kuongea tunawaiga, kutenda tunawaiga. Unajiuliza, unasema okay, Wana wa Israeli waliishi miaka 40, miaka 400 wakiwa utumwani, 400. Wewe unasemaje? Hata hatujaifikisha hapa Marekani. Miaka 10 tu hii, miaka 5 hii, miaka 2 hii, unakuwa Marekani. Ndugu, unaiga mambo mema, sio unaiga mambo mabaya. Sasa ni watu wenye kujaa tamaa, kila hali mbaya wanaiga. Mimi nataka nikwambie hivi, furaha ya muda mfupi ila iliyobeba huzuni ya milele. Ni huzuni isiyokuwa na ukomo, yani ni huzuni ya maisha haya ya baadaye, kisha kuna huzuni ya pia ya moto wa jehanamu. Hayo ndio nataka ufunguke ufahamu. Marekani hapa tunafika hapa tunaiga ulevi, tunaiga uzinzi, baadaye wengi wetu wanaishia jela. Hiyo kwanza ni huzuni ya hapa ya kitambo, alafu pia kuna huzuni ya milele. Kama wanadamu wanakuhukumu hawa, wanakuwekaweka ndani, wanakufunga kwa ajili ya makosa, unadhanije kwa habari ya Mungu? Nimalize kwa kusoma Mhubiri sura yake ya 9 na mstari wake wa 7 na kuendelea. Biblia inasema, wewe enenda zako, ule chakula chako kwa furaha, unywe mvinyo wako kwa moyo wa kuchangamka, kwa kuwa Mungu amekwisha kuzikubali kazi zako. Mavazi yako yawe meupe siku zote, wala kichwa chako kisikose maramu. Uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili uliopewa chini ya jua, siku zote za ubatili wako, kwa maana huo ni sehemu ya maisha yako. Na katika taabu zako ulizotaabika chini ya jua, lolote mkono wako utakalolipata ulifanya kwa nguvu zako, kwa maana hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima uko kuzimu uendako. Biblia inasema kwamba lolote mkono wako utakalopata lifanye kwa moyo, lifanye kwa bidii. Kama ni ulevi, lewa sana. Kama ni kuzini, zini sana. Yaani kama ni kutukana, tukana sana. Kama ni kuwa na kiburi, yaani uwe na kiburi kingi sana. Lakini jambo moja tu ambalo Biblia inakuahidi kwamba huko kuzimu uendapo hakuna thawabu. Sasa wewe hujaumbiwa jehanamu. Jehanamu ni ya shetani na malaika waasi, brother. Tunajifurahisha na mengi ya ajabu na tunadhani kwamba kuna neema nyingine. Mimi nataka nikwambie kuna huzuni ya milele. Kuna huzuni ya milele. Kama unaona kuna watu walikimbia kutenda dhambi, akina Yusufu, wakasema nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Walijua kuna huzuni ya milele. Sasa wewe usijifurahishe kwa muda huu mfupi huu. Dunia hii hatuishi milele sisi. Sisi ni wapitaji. Kwa hiyo fika mahali usifanye tu vitu vya kukufurahisha. Fika mahali pia uwe na hesabu za kujua ninapotenda haya, je, Mungu yanamfurahisha? Na ukumbuke mara nyingi mambo ambayo yanakufurahisha wewe, Mungu kwake yanakuwa ni machukizo. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.